Usikii mazee huko hivyo pande za Kakamega ni ngori bana. Amini usiamini, kuna watu watano walikuwa wanachimba choo. Sasa watu watatu kwa hao watano walikuwa able kurescuiwa. Sasa unadhani walikuwa rescued kivipi? Mazee usikii hawa watu watano wakijenga hii choo, mchanga ili sink ndani, na hivyo ndio vile watu wawili mazee ikakuwa ni sayuni bana, hawa watu wawili wakagenya. Sasa ile story yenye iko hapa hivi ni ati witness mmoja mwenye anapatiana hiyo story anaitwa Emmanuel. Emmanuel anasema that already hata county ilikuanga isha approve hiyo mjengo ya kutengeneza hiyo pit latrine. Contractor alikuanga ashakuja hapo hivyo mwenye alitumwa na county akasema that kila kitu mazee iko best in the world. Sasa huyu witness anasema that yeye alikuwa mbali kidogo na penye mjengo ilikuwa inaendelea. Kidogo kidogo mazee wakasikia nduru. Kusikia nduru si nduru, wakasikia tu kisauti. Kusikia kisauti si wakuja waangalie nini na happen. Sasa mazee wanapata wale watu walikuwa wanachimba choo wawili walisha sink, na kwa hiyo harakati wakakuwa able kuokoa mmoja, wawili already wako poa. Sasa huyu mmoja mazee alichukuliwa akapelekwa kwa hosi, unanipata? Lakini sasa mazee ile story yenye iko hapa hivi ni ati kumbe sasa sina kwambia already contractor alikuwa shatumwa na county. Kumbe saa county ilikuwa isha approve hii mjengo, na ndio county approve mjengo ile wakati yenye ajali ilifanyika, ma witness waliita hao watu wa county disaster management wakuje kuangalia mazee huku hivi namna gani. Usikii saa mazee watu wa disaster management badala ya watume equipment zinafaa, ase mazee walituma fire truck ikiwa imejaa maji. Sasa fire truck ikiwa imejaa maji inakujaje kusaidia watu wenye wako mahali penye hakuna moto? Like sijui unacheki mazee hiyo shughuli vile iko. Sasa ile story yenye iko hapa hivi ni ati governor Barasa yeye ndio mwenye anapatiwa hii mradi yote, anaambiwa now that county assembly yake or rather county government yake ndio ile yenye ilituma hawa macontractor, yeye ndio mwenye anafaa kulipa compensation, unanipata, kwa wale victims wenye walikuwa affected. Na pia bado ikikam kama county government inafaa kureview, inafaa kuchange wale contractors vile wanafanyiangwa vetting mazee, ndio tena kusikuje mazee kukuwe na ajali kama hii. Chief wa hiyo mtaa akibonga ana confirm that ni ukweli hiyo place mazee ilifanywa, hiyo choo ilikuwa inajengwa mahali penye hakuyuko stable, mchanga ilikuwanga mbaya, na bado pia mazee ukiangalia mahali ilikuwa inajengwa, ilikuwa inajengwa mahali penye juu, yani juu ya old structures, yani hapo hivyo kushikwa na slaughterhouse, na bado pia kushikwa na pit latrines zingine. Yani mazee ilikuwanga tu ni ajali enye mwenye alipitisha huyo contractor ni mtu mwenye sijui ako namna gani. So sijui hapa itakuwa ni mambo ya koti ama hapa mazishi kishaisha mazee story ndio itakuwa imekatika. Watu wa Kakamega mazee poleni sana jo.